Vipi? Mpira leo.
Hasa huu ni mpira. Umesikia, huu ni mpira na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda, si ndio? Tulijipa matumaini na timu yetu na tukajipa matumaini kuhusu hili kundi. Ila sisi tunaojua mpira tulifika mbali, tulisema kabisa kwamba timu nilichambua hii kwamba timu misimu miwili nyuma ukirudi ilishai kuanza hatua za awali mpaka inaingia nusu fainali ndio imeenda kufungwa hii timu. Watu wengi hawajui. Imeanza hatua za awali mpaka nusu fainali haijapoteza mechi yoyote ndio inaenda kufungwa misimu miwili nyuma. Hii timu sio kawaida. Ukiangalia hii timu wachezaji wake wote warefu. Yaani inawezekana hii timu kabla ya kusajili mchezaji, ukitoa ubora wa mchezaji pia wanapima futi za mchezaji urefu. Tumezidiwa uwanjani leo, tumecheza chini ya kiwango. Ukiangalia timu yetu imecheza chini ya kiwango. Kwenye ukweli tuongee ukweli kwamba timu imecheza chini ya kiwango. Hata Mpanzu tuna mashaka naye. Uongozi wa Simba nauomba.
Mna mashaka naye kivipi elimu?
Dena nisikilize. Uongozi wa Simba nauomba ifuatilie, tuunde tume tumwangalie Mpanzu, sio kiwango chake cha kawaida.
Tufanyaje?
Tuunde tume tumwangalie Mpanzu Gravity. Mimi ndo nimempa Mpanzu jina la Mpanzu Revolution of Football Tanzania. Jina lake mimi nalivua, sioni kiwango chake. Nalifuta ili jina rasmi kwa sababu sioni. Na Yaani iundwe tume, Mpanzu achunguzwe kwa sababu toka mechi, toka usishwe kutakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini.
Na iundwe tume.
Toka usishwe Mpanzu anatakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Tuna mashaka nayo wana Simba. Anakosa magoli ya wazi Mpanzu. Umeelewa vizuri? Mpira anaocheza tuelewe uwanjani, haturudi kwa kocha. Sisi tunaambia tuna kocha, tuna meneja, si ndio? Tuna meneja, wana Simba, viongozi wa Simba. Sisi hatumtaki meneja, tunamtaka kocha shehe.
Ndio.
Hatumtaki meneja, tunataka kocha. Haiwezekani kocha unapanga kikosi namba 9 watu watatu hapo benchi.
Ndio.
Tukiwa nyumbani, narudia, tukiwa nyumbani, hapa ni nyumbani, inatakiwa tushambulie.
Ndio. Sema.
Tunaanzisha mashtaka nje, tafsiri yake tuna defense. Yeye tunakuja ku defense tukiwa nyumbani. Je, ugenini tutafanya nini?
Shusha mic Mabawa.
Hatuhitaji meneja, tunataka nani?
Sema.
Nisikilize. Hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Narudia, hatutaki meneja, tunataka kocha. Sisi tunajua kocha kazi yake ni kupanga kikosi. Namba 9 mechi kama hiyo huwezi kuonyesha namba 9 wote benchi. Tunataka tublock, tumefungwa leo. Haya.
Shusheni mic jamani, shusheni mic.
Tunaanza. Ndio kwanza tumefungwa leo tunaanza. Kawaida ya Simba makundi sasa tufungu kwa Mkapa. Hiyo ndio kawaida ya Simba, kama tumesema kwa Mkapa hatoki mtu.
Jojo, shusha mic kidogo.
Kwa nini watu tufungwe sisi? Tunafungwa, inaonyesha kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kila siku sisi tunasifia. Timu Simba tuna quality ya wachezaji. Simba na kikosi bora, matokeo yake tutaongea nini? Ndugu zetu wameshinda huko kwao. Ndio maana nakwambia Mpanzu anakosa nafasi za wazi. Mtoto watu Morris Ibrahim anajitahidi kafinya watatu, watu saba. Anatoa pasi ya wazi kabisa, Mpanzu anakosa goli la wazi. Huyu Mpanzu ana nini? Achunguzwe. Iundwe tume, Mpanzu achunguzwe. Sio kitu cha kawaida. Sisi kazi yetu kusifia na kukosoa. Mpanzu kiwango chake tulizishwe na kiwango cha Mpanzu. Anatukosti. Mpanzu tumwambie ukweli, anaikosti Simba. Kama hataki kucheza Simba aondoke. Kama hahitaji Mpanzu kucheza Simba aondoke, anaikosti Simba. Simba inategemea wachezaji walitoe uwanjani, wanavunja nguvu wenzake. Huyu kocha Pantev na yeye kama yeye sio kocha, tumtafute kocha. Huwezi kuzalisha namba 9 wote benchi. Iko kitu mimi siwezi kukubali hata siku moja. Kwenye kweli tuongee. Tumeumia mashabiki wa Simba leo, hana mashabiki wa Simba leo furahi.
Sana sana.
Tumeumia. Kundi letu sisi tulisema ni jepesi kuliko la Yanga. Leo hii kundi letu ndio limekuwa gumu kuliko la Yanga, imekuwa jepesi. Tulikubaliana kwamba kundi letu si jepesi. Aweza jana ameshinda, sisi tumefungwa. Kundi gani gumu? Lipi jepesi? La kwetu sisi, kundi letu sisi ni gumu kuliko la Yanga na tuna kazi kubwa. Hapa wana Simba tushikamane, hapa wana Simba hapa hapa viongozi wa Simba hapa hapa. Waangalie kunapovuja azibe. Hapa hapa mapema, hapa hapa. Asubuhi mapema hii. Hapa hapa kunapovuja kufungwa, tukienda na mpira wetu tuingie kokote. Tukienda na mpira.